Yes, hii ni time ya connection ndani ya Rushuli TV. Si tuko hapa kwa ajili ya kukusanua stories mbalimbali kuhusiana na entertainment, lakini pia tunakukutanisha pia na wale wenyewe ambao yes wanahusika kwenye entertainment. Tunazungumzia kitu chochote ambacho kinakupa furaha. Sisi leo tuko hapa, nataka tupige story na mwanetu wa hip hop. Yeye ni mshikaji msanii wa hip hop na ni mzoefu, experience ni kubwa mno. Tunapozungumzia sasa hivi ni kama 25 plus, si ndio?
Yeah.
Yes, miaka 25, zaidi ya miaka 25 kwenye tasnia, maana yake ni muda mrefu sana. Kwa tunataka tuzungumzie pia, lakini nikusanue kwamba unapozungumzia mziki wa hip hop unazungumzia mziki ambao asili yake umetoka kitaa, yani mziki ambao umeibuka kutokana na vijana ambao wanatoka kwenye maisha magumu tangu kipindi hicho huko Marekani wakipambania harakati mbalimbali za watu weusi. Lakini ukizungumzia moja ya watu ambao wameipaisha sana hip hop, basi huwezi kushindwa kutaja jina la Afrika Bambaataa. Yes, ni mambo ambayo of course ukizungumzia hip hop lazima uyataje haya. Kumekuwa na sifa tofauti tofauti sana kuhusiana na hip hop. Unapozungumzia issue ya hip hop, basi lazima tukuweke kwenye engo fulani hivi ya hip hop. Nataka nifahamu kuhusiana kwa kutokana na mshikaji wetu pia ambaye naye amefanya hip hop tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa, changes ambazo zimetokea. Je, hip hop ya kipindi hicho na sasa hivi tofauti wake ni nini? Endelea kusalia hapo. Mimi ni Justin Kosan, tufuate pale Instagram, andika Rushuli_TV, unatupata kwa uzuri zaidi. Sawa kabisa, na kule TikTok pia tunatumia Rushuli TV, lakini pia kama ndo kwanza unaungana nasi hapa YouTube, fanya subscribe alafu bonyeza alama ya kengele pale, unatupata kwa uzuri zaidi. Bwana, karibu sana na mimi nimefurahi pia kuwa na wewe leo.
Asante sana. Mm. Asante sana. One love.
Okay, one love.
Mm.
Hey, ukisikia kodi kama hizo unaelewa.
Mm.
Of course mtazamaji, inawezekana ndo kwa mara ya kwanza na kuona hivi sasa, natamani kufahamu leo tupo na nani?
Yes. Leo upo na Mass G Mchakachuzi. Kwa jina hilo ni kwa jina maarufu ambalo natumia katika sanaa ya mziki.
Mass G Mchakachuzi.
Mchakachuzi.
Yeah.
Nadhani wengi watakuwa wameshafuatia kazi zangu katika mitandao ya kijamii, vile vile kuna watu ambao walibahatika kusikia kazi zangu katika media mbalimbali.
Yeah. Okay. Kwa nini mchakachuzi yani? Yani Mass G Mchakachuzi. Mchakachuzi maana yake si mtu ambaye anachakachua chakachua vipi? Kwa nini ulijiita mchakachuzi?
Yeah, kwangu iko tofauti kidogo. Mchakachuzi ilikuja baada ya ngoma yangu ya Naogopa. Baada ya kuitoa kulikuwa kuna kipande fulani ninasema kwamba makavu na chakachua. Unaona, baada ya watu kukisikia kile kipande ndio napita, ninapopita mtaani labda nipo nimechill na washikaji. Kwamba mzee wa kuchakachua vipi? Mambo vipi? Mzee, yani ikawa ni hivyo yani kwamba makavu na chakachua, makavu na chakachua, inakuwaje mchakachuzi?
Okay, kwa hiyo baadaye ikaja.
Unaona, na mimi ndio nikaamua kwamba kujiita Mass G Mchakachuzi.
Okay.
Unaona, yani maana kwamba ili ni kwa mwanzo nilikuwa najiita Mass G pekee. Unaona, baada ya kuja hii mchakachuzi nikabidi niongezee mchakachuzi.
Kaongezea pale. Mass G Mchakachuzi. Noma sana. Sawa, tunapozungumzia kwenye tasnia ya muziki wa hip hop mpaka hivi sasa, experience yako ni una muda gani tangu mwenyewe uone kwamba yes, kumbe naweza nikafanya kitu cha hip hop mpaka hivi sasa ni miaka mingapi?
Nikiangalia mpaka hivi sasa long time ago, kwa sababu muziki hasa nimeanza toka mwaka 2004.
Okay.
Lakini kuanza kurekodi ngoma ya kwanza nilifanya mwaka 2006, ikiwa ni kama tulifanya collab la watu watatu. Unaona, kipindi hicho nakumbuka nilikuwa Shinyanga. Unaona, ngoma ya 2005, sorry, 2005 nilikuwa Shinyanga ya.
Okay. Shinyanga ndo nyumbani au?
Lakini ya Shinyanga ndio nyumbani.
Okay.
Unaona. Mimi ni mzaliwa kule, nimekulia kule. Unaona. Kwa hiyo nilifanya ile ngoma tukiwa kama bado underground. Unaona. Yaani ndio tulikuwa tunajifunza funza, tunajitafuta hiyo.
Ndio unajitafuta. Yes.
Baada ya kufanya ile ngoma walicheza katika sessions za radio. Unaona, baada ya hapo nikawa nimetoka nikaingia visiwani Zanzibar.
Okay.
Zanzibar nimekaa pale, baadaye ndio nikarekodi ngoma mwaka 2010, ngoma inayoitwa Naogopa.
Naogopa. Okay.
Kwa hiyo
Sawa. Maana yake tunapozungumza hivi sasa.
ina maana kuanzia kutoka 2010 mpaka sasa hivi ina maana 2010, tuanzie elfu mbili na sio na tano, 2004 mpaka sasa hivi, na maana takriban miaka kama ngapi?
Na tano. Okay, 2004 mpaka sasa hivi.
Miaka 21 plus.
21 plus. Kwenye tasnia ya hip hop bila shaka zimepitia changes nyingi hapa. Kumekuja wasanii wameondoka, wamekufa. Yes, wapo wengine ambao wame rise na mpaka hivi sasa namna ambavyo unauona mziki wa hip hop kwa maendeleo haya sasa hivi. Unaona kwanza, hebu tuone kwanza hizo changes ambazo zimepitia. Sasa hivi mziki wa hip hop upo kwenye level gani kwa mtazamo wako unavyoona?
Muziki wa hip hop kwa sasa umekuwa, tatizo umebadilika.
Umebadilika kwa maana ya
Kwamba wasanii wa sasa hivi walio wengi hawatoi message, tofauti na muziki wa zamani ambao walikuwa wanafanya kina Jmo, kina Albert Mangwair, kina Afande Sele, kina Professor J.
Okay.
Unaona, hata muziki wangu pia ulikuwa ni muziki ambao ni wa ujumbe pia. Unaona, kwa sababu mimi katika industry ya sasa hivi naweza nikasema kwamba ni mkongwe.
Mkongwe, okay.
Sababu toka 2004 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 21. Unaona, nipo kwenye game, unaona.
Okay. Sawa. Labda pengine hizi changes ambazo tunazizungumzia hivi sasa kwamba labda wasanii wa hip hop hawatoi message. Labda ni kwa sababu ya mashabiki, kwa maana ule uhitaji wa watu wenyewe. Mashabiki wanatamani kusikia kitu kingine nje ya hiki. Inawezekana ndo kimewapushi hawa sasa hivi kutoa ngoma kile ambacho mashabiki wanataka na sio wao walichokusudia kukituma kwao. Au inakuwaje? Yaani kwamba sasa hivi unaangalia mashabiki wanataka nini afu unapita nacho. Sio wewe unataka nini ukisema.
Nafikiri kwamba kikubwa ni hicho. Wanachoangalia zaidi ni soko.
Okay.
Unaona. Kwa hiyo mtu anafanya ngoma leo, ndani ya siku mbili ngoma imeshatoka. Wakati zamani mtu unaweza ukakaa na ngoma studio ndani ya mwezi mzima. Unaona. Au labda uandishi, unaweza ukakaa na uandishi ndani ya wiki mbili unaandika ngoma, alafu baadaye ndio unaingia studio. Lakini leo hii mtu anaandika mashairi leo, kesho anaingia studio.
Okay. Sawa. Tutajie listi ya ngoma zako ambazo wewe mwenyewe uko nazo, mtu anatamani kufahamu listi ya track ambazo uko nazo mwenyewe.
Kwa sasa track ziko nyingi sana.
Okay.
Unaona, track ziko nyingi. Isipokuwa kuna ngoma ambayo nilifanikiwa kurekodi ya kwanza kabisa, kwa sababu hii Naogopa ni ngoma yangu ya pili kurekodi.
Ile iko ni ya pili. Okay.
Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Ndani ya Pali, ambayo nilifanya katika studio inaitwa Six Record nikiwa Zanzibar.
Ni huko huko ukiwa Zanzibar, okay.
Unaona, ngoma ya pili ndio hii Naogopa ambayo nilifanya na producer anaitwa Samdadi chini ya studio inaitwa Bright Music ikiwa Zanzibar, ambapo nimshikisha bwana mdogo anaitwa Marco G ambaye ni mshikaji wangu pia.
Okay. Okay. Na kwa mpaka sasa hivi tunaona kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa kwa upande wako wewe, style ya mziki umeibadilisha au umebaki kwenye ule mziki wa kipindi hicho?
Kwa sasa nina mabadiliko kidogo sana. Unaona, sio kama mwanzo nilivyokuwa na flow, lakini sija change kusema kwamba nimebadilika kabisa.
Kwa nini? Yaani huoni kwamba utatengana na mashabiki? Yaani kutumia mziki wa aina ya mziki wa zamani kuutumia kwa sasa hivi unaweza ukalipa?
Unalipa. Muziki ni hisia.
Okay.
Message unaotoa na the way jinsi wewe mwenyewe unavyoimba. Kwa sababu mimi naangalia, kwa sababu hata hizo flow zangu za kitambo, flow ambazo nilizotembea nazo katika ngoma yangu ya Naogopa, sidhani kama kuna msanii ambaye wa kitambo alikuwa anafanya flow kama hizo. Kidogo labda naweza nikafananisha labda na labda Fid Q ndio alikuwa anatembea mle.
Hapo napita huko.
Kidogo.
Okay, sawa. Hebu tupe vitu kwanza.
Tulikuwa tunafanana fanana kidogo.
Ulikuwa na nani? Hebu tupe vitu tukumbushe enzi hizo. Vitu vyako.
Okay. Yes. Pali mazee limeingiliwa na vimwana, ukicheki pande zote wamejaa wamebana, ni rundo la vijana getini wamejazana, unakata na chana ili uchina kina ana. Ndani watu kibao wanarusha lao zao, suna cheki pamba zao wamelipuka mngao mngao, yani bling bling mpaka squares ndani kona fulani washikaji wana majani, usije kudata ukasheki na demwangu, takupa kichapo kwani hiyo ni mali yangu. Kuna wababe wana gambe, hakuna ungabe, mambo nipe nikupe, biti linakita na mziki unaita nje, watu wamedata wanataka kupita, we kiwa na hambas weka bam, na ukitaka utambas tumia kondom.
Watu wako bwi wana shake na masjid, demo wako mpe kibuti, cheza kwa step usirushe mabuti, na kama ukichoka basi pumzika kwa kiti. Masjid mimi navuta na tatu la majita, tupo zetu counter tunapata zetu jita, machizi wenye nia tumekuja kukamua Kenya, Uganda, Tanzania, basi wote shangilia, oh yeah. Hiyo ni ngoma yangu ya kwanza.
Tayari sana.
Ya ngoma ya pili ndio inaogopa, labda naweza nikakupa michano kidogo kwa hiyo ambaye unanitazama ili uamini kwamba ndio mimi mwenyewe, unaona.
Ehe. Ehe. Tupe vitu, tupe vitu. Mhm. Mm.
Yeah. Mashushushu nishatuma lakini sijafanikiwa, witch doctor nishamwona na bado mambo si poa, tukikutana mona dunda mikito kama spika, kumwambia nampenda naogopa nafsi na sita, ila najipa uhakika ipo siku nitampata mrembo huyu wa Kiafrika, akili yangu ameshateka, ana ngozi ya kung'ara ini ya kuteleza, anawaka kama taa yeni nuru kwenye giza, moyo taria paki nitosa itaniumiza, huyu misi mitano watesa wenye fedha, ana nzuri tabia busara upole pia, macho ya kusinzia yenye kuvuta hisia, nyuma transformer akitembea na tetemesha, sio siri napomwona kidume napata pressure, na hisi ni mkala malafu anayajua nikimpata ni bila makavu na chakachua, na hisi ni mkala malafu anayajua nikimpata ni bila makavu na chakachua.
Tayari sana. Nasikia mistari hiyo eh? Hiyo ni ya kipindi hicho.
Hiyo ni kipindi hicho
Of course ukiangalia kuna namna fulani hivi unaona kabisa inaweza kaingia sasa hivi kwenye ngoma za sasa hivi. Yaani kuna namna ambavyo unaangalia unasema kabisa hii mistari inaweza nikaitia kwenye ngoma fulani hivi ya hivi karibuni na bado ikaenda fresh.
ikaiti.
Mm.
Oh, mimi nafikiri kwamba kikubwa
Mm.
ni flow za mtu ndo zinambeba.
Okay, ndio
Unaona, mimi flow zangu ziko tofauti sana kwa sababu huwezi ukanifananisha flow zangu mimi mfano labda na Disaster na flow zingine, unaona, ina maana ladha yake inakuwa ni nyingine, na mimi flow zangu ziko tofauti kidogo.
okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba
Lakini tunaamini kwamba namna ambavyo una perform kwenye muziki kuna namna fulani hivi kama tunaendana, kwamba kuna namna fulani hivi ukimsikiliza huyu anawezekana kama akawa anaimba kama huyu. Wewe huoni kwamba kuna mtu fulani hivi msanii wa hivi sasa anavyoimba kama anapita kwenye miondoko ambayo na wewe ulikuwa unapita?
kwa sasa sijaona.
Hujaona. Yaani bado hujaona mtu ambaye anapita kwenye flow zako.
Bado sijaona bado sijaona kwa kweli.
Okay, sawa. Kumekuwa na tusema kuna distance hivi toka 2010 ambao umeachia hiyo ngoma na video mpaka hivi sasa ni kama kuna kamuda karefu hivi.
Sababu yeah.
Imekuwaje huu kimya takriban miaka 15? Nini kimetokea Chakachuzi?
Nafikiri kwamba maisha ni safari ndefu.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo ina maana baada ya kutoa ngoma hii kuna baadhi ya changamoto ambazo nilipitia na ndio maana sikuwezi tena kusimama katika game.
Mm.
Na nikabidi kwamba nipumzishe muziki kwa muda
Mm.
ili kufanya mambo mengine kwanza.
Okay.
Unaona.
Mm. Yes, tunazungumzia sasa hivi ni 2025. Mashabiki wapo wanakutazama. Wanataka kuona pengine tumtarajie Mchakachuzi anarudi upya au ndo Mchakachuzi amepotea kabisa yani. Imekwaje?
Mchakachuzi anarudi upya, isipokuwa anarudi upya na kivingine kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kazi mbili ambazo tayari ziko studio.
Mhm. Okay. Mm.
Kazi moja nimefanya mwenyewe, alafu kazi nyingine nimefanya collab ni watu wawili.
Okay. Ni ngoma ambazo tuzitarajie zinatoka hivi karibuni.
Yeah.
Okay. Sawa, bila shaka ni taarifa njema kwa mashabiki zako. Tunapozungumzia Shinyanga Shy Town, hatuwezi kuacha kumtaja Bando MC, mmoja wa wasanii wa hip hop pia ambao pia wanafanya vizuri. Bila shaka nayo pia unamtegea sikio pengine.
Yeah, kweli kabisa.
Unamzungumziaje Bando MC?
Kwa msanii kama Bando MC, kwanza mimi naweza nikasema kwamba heshima kwake kwa sababu ameitangaza Shinyanga vizuri.
Mm.
Unaona, katika upande wa hip hop, Bando katika industry ya hip hop anafanya vizuri.
Mm.
Ni msanii mkali kikweli.
Okay.
Ni msanii mkali, mimi mwenyewe namkubali.
Okay.
Unaona, kwa sababu sijawahi kuona kwamba kuna ngoma labda ambayo amekosea.
Mm.
Ngoma zake zote ni ambazo nazosikiliza naona ziko vizuri. Kwa hiyo Bando MC ni msanii mzuri na mimi mwenyewe namkubali, anafanya vizuri.
Sawa. Mm. Mbali na Bando MC, wasanii wa kizazi kipya hivi sasa kwenye tasnia hii ya hip hop, ni msanii gani ambaye wewe mwenyewe unapenda yani una enjoy ukisikiliza ngoma zake?
Kwa sasa msanii Darasa.
Darasa. Okay. Kwa nini Darasa? Umezingatia nini?
Darasa ni msanii wa hip hop ambaye anabadilika badilika.
Okay.
Muziki wake Unasikilizwa na watu wengi. Sio kwamba ni hip hop ambayo ni ngumu. Unaona kwamba imechagua matabaka, hamna. Darasa muziki wake unaweza ukasikilizwa na mwanadada, vile vile watu wazima wa aina zote unaweza kusikiliza.
Yaani haichagui na aina ya mtu.
Haichagui. Yeah.
Okay, sawa. Darasa na ngoma nyingi. Ngoma gani ambayo wewe unaona kabisa dai ngoma yani muda wote mimi ipo kichwani, unaisikiliza muda wote?
Kwa kweli ngoma za Darasa karibu zote ni nzuri naona.
Zote nzuri.
Mimi nasikiliza zote, naona ni kali.
Okay. Sawa bwana, neno la mwisho, zungumza na mashabiki zako. Wanatamani kusikia Mchakachuzi anasema nini hivi sasa. Sema neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu popote mnaponisikia, napenda kuambia tu kwamba mkae mkao wa kula. Kwa kuwa nilikuwa nimepotea kwa muda kadhaa, najua kwamba mtakuwa mmesha misi ladha zangu. Naona kwa sasa hivi nimejipanga kivingine, narudi kwenye game kivingine. Kwa mkao wa kula, kuna track mbili ambazo zinakuja, moja ikiwa ni collab la watu wawili, vile vile track ambayo nimefanya mimi mwenyewe nikiwa kama Mchakachuzi.
Sasa hivi Mchakachuzi tunaweza tukamtarajia kuja kumuona kwenye muziki mwingine tofauti na hip hop?
No.
Kwa nini?
Hip hop ni sehemu yangu.
Okay.
Unaona, ukiniambia niimbe Bongo Flava kama anayofanya mfano Alikiba au Diamond, sio sehemu yangu. Yaani siwezi, sina uwezo wa kufanya muziki huo.
Okay.
Kwa hiyo mimi hip hop ndio sehemu yangu. Unajua kila mtu anaangalia na uwezo wake, je, umesimamia wapi?
Okay.
Unaona.
Sawa, Mchakachuzi tunampateje? Na nimeona uwezo wake, wapo managers wanakuangalia, wapo fans wanatamani kukunyanyua hivi sasa. Tunampateje Mchakachuzi?
Nafikiri kikubwa ni mawasiliano. Kwa yoyote ambaye anaguswa na muziki wangu, bosi yoyote, iwe labda media yoyote, industry yoyote ile ambayo inahusika na masuala ya muziki, mimi napatikana kwa namba 0655 04 56 82. Kazi ziko nyingi sana, isipokuwa nashindwa kuzitoa kulingana na uwezo.
Okay. Kwa
Muziki sasa hivi unahitaji pesa, kwa hiyo ina maana kwamba kipato changu bado kinakuwa kinasuasua katika kutimiza malengo yangu. Na kazi nazo nyingi sana ambazo ni kali zaidi ya hiyo naogopa.
hiyo ikitokea manager akaweka mpunga pale, uhakika hela kurudi.
Hela ipo.
Kwa hiyo zaidi ni managers wajitokeze, wainvest kwa Mchakachuzi, mambo yanakuwa fresh.
Yeah. Mambo fresh.
Sawa bwana, sisi tunamaliza hivyo hapo. Tumepata time nzuri ya kupiga story na Mchakachuzi, moja ya wasanii wa hip hop ambao yes, ni wa muda mrefu pia na anatamani kurudi tena kwenye mziki wa hivi sasa aweze kufanya mazuri. Kwa hiyo kwa wale managers, investors ambao unaweza kuinvest kwake katika mziki kuweza kumuibua upya Mchakachuzi yule mwenyewe, basi ni nafasi hapo. Umetaja namba yake, unaweza kuwasiliana naye hapo uone namna ambavyo utaweza kumsaidia. Bwana, mimi ni Justin Kosa, nyuma ya kamera ni Designer Snake. Hii ni Rushuli TV. Tufuate pale Instagram, andika Rushuli_TV. TikTok tunatumia Rushuli TV, lakini pia YouTube tunatumia hiyo hiyo Rushuli TV. Ciao.